Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.
Na mpenzi mtazamaji wa Gumzo, karibu tena kwenye wasaa wetu wa Gumzo. Kwa hakika umesikia hapo kidogo mahadhi ambayo tumeanza nayo na umesikia pia kipande cha ushairi, kipande ambacho kimeghaniwa na marehemu Said Hamadi. Kwa wale ambao wanafuatilia historia ya kisiasa ya Zanzibar watajua kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao washairi wa mwanzo mwanzo kabisa kughani katika mikutano ya kisiasa ya upinzani, Said Hamadi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na hili shairi kwa hakika hakuliandika yeye, na hii ndio maudhui ya kipindi chetu leo cha N'na Kwetu, kwa sababu tulivyosema kwamba hiki ni kipindi ambacho kinajaribu kuwapa sauti au kuzifanya sauti za wahamaji wa upo Afrika Mashariki, mahususi kwa sasa ni Zanzibar, ambao waliondoka katika nchi yetu miaka mingi iliyopita, na kuelezea hisia zao, kuelezea maisha yao, kuelezea safari zao kutoka nyumbani kuja huku ugenini, ama iwe hapa Ulaya, iwe Arabuni, iwe Marekani, iwe wapi. Na huyu ambaye ametunga shairi hili kwa sasa ameniomba nisimtaje jina, ameniomba pia hawezi kuzungumza kwa sasa. Bila shaka nitamwomba huko baadaye kwa kadri ambavyo mambo yatakwenda, ili aje hapa tulichambue pamoja na yeye. Lakini uhakika ni utungo ambao umebeba safari nzima ya maisha yake, safari nzima ya kutoka nyumbani Zanzibar kwenda kwanza Tanganyika, kaita Mrima mwenyewe, na kisha kwenda Mvita Mombasa ya sasa, na kisha kwenda Arabuni katika ardhi ya Dubai. Kama ambavyo unaona kwamba katika vipindi vya N'na Kwetu vilivyotangulia, na bila shaka vitavyokuja katika siku zijazo, pia tutaendelea kuwa naye Sheikh Mohammed Abu Talib Hashim Muta ambaye anatupa maarifa makubwa ya elimu alikuwa nayo. Huyu ni mzee mwingine, si Sheikh Muta, huyu ni mzee mwingine, lakini ambaye amesema kwamba Muhammad mwanangu, mimi siwezi kuzungumza kwa ufasaha kama anavyozungumza mzee wetu Sheikh Muta, kwa sababu yeye anajua mengi, lakini mimi pia nina uzoefu wangu ambao nimepitia, ambao niliukusanya huko nyuma miaka mingi, zaidi ya miaka ya 15 huko nyuma, na nikamwomba kijana wetu huyu wakati yupo hai Said Hamadi anighanie huu ushairi, na naomba hasa huu ushairi uweze kuutoa kwa watu waisikie hadithi yangu na mimi. Kwa hivyo kupitia hapa N'na Kwetu, napeni nafasi ya kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho utamu huu wa ladha wa hadithi kupitia ushairi. Na kama ambavyo unajua mwenyewe napenda sana ushairi, na nadhani ambao Waswahili wenzangu ambao pia mnaupenda ushairi, hata hapa mpenda ushairi, bila shaka ni ndani yake mna hadithi, mna visa, mna mikasa, mna masuala mengi ambayo yanazungumziwa katika safari yao, walivyoondoka, yaliyofanya waondoke, walivyopokelewa, walivyopata heshima katika nchi ambazo walihamia, na walivyoamua sasa baadaye kuwa sehemu ya jamii hizo, na leo hii wana hadhi gani katika jamii hizo. Bila shaka kwa hakika ni jambo ambalo linatoa hamasa kubwa sana, kubwa sana. Kwa hivyo naam, msikilizeni mzee wetu huyu kupitia sauti hii ya marehemu Said Hamadi akielezea safari yake ilivyokuwa, na hivi ndivyo ambavyo leo tunavyozungumza katika N'na Kwetu. Bila shaka nitazidi kumwomba tena tena mzee wetu huyu aje hapa tufafanue ushairi huu mimi na yeye kwa hakika, ili tuweze kufaidika zaidi. Maana yake bila shaka lugha ya Kishairi ilivyo inafumbata mambo mengi katika kijisehemu. Dakika 20 zake za kuzungumza ni sawa sawa, au za kughani ushairi huu ni sawa sawa na majuzuu kwa majuzuu ya vitabu kama vingeandikwa historia, vingeandikwa katika maandishi, ni majuzuu kwa majuzuu ya vitabu katika dakika hizi 20 za ushairi huu. Haya, asante basi, endelea kufaidi kama ambavyo tunafaida mimi hapa.
Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Pembe zake ni sababu tembo kupata ajali, ndiyo yaliyotusibu cha Faluja na Musili.
Wakaja wenye ghadhabu kujifanya Ziraili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Si kwamba naliangoa kumbu kumbu za awali, kwa kuvitoka visiwa sababu ziso halali. La ukweli twatolewa kwa kugunduliwa mali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Kwani kwa ustaarabu na tabia za asili, Kizungu na Kiarabu tulikuwa tuko mbali. Buyoti za jaibu na kuchimba petroli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Kwa elimu na kipato ukiongeza akili, dini uzuri na utu, utamaduni jamili. Wasomi wakija kwetu kutolewa mushkeli. Pembe zake ni sababu tembo kupata ajali. Ustaze wachemka wakatujia mwili, mashekhe wakawafyeka wakaivamia mali. Silaha zikatumika hapatakiwi swali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Pigo vifo fungwa jela, mapanga visu vikali, kuporwa shamba na nyumba, kuporwa jina na hali. Nchi iwe ni holela, wahamie majahili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Twekimbilia mlimani kituo cha awali, twepokewa kwa heshima japo twelishwa ugali. Hakuna baba na mama lijalo twalikubali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Mlima kuishi kazi kwenye nyuso za zohali, hujui yupi jambazi na yupi wa serikali. Wote wataka michuzi mwawania suruali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Mvita yenye vituko kituo chetu cha pili, wengine webaki huko kupiga harambe mbili. Maajabu yako huko kuishi bila muhali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Mvita weote sharifu hata kama hawaswali, wakesha para videvu mkutano jua kali. Au msufi mkavu ningana kweche asali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Boi kuajiri boi upungufu wa akili, Na wote walala hoi, hakuna wa afadhali. Tweona hapa tufai, hapo twenda ndia meli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Tulipofika Dubai twetoa shahada mbili, si joto ni ulaghai, roho za gamili. Tweambiwa mahui hapa mustahamili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Juni Julai na mbele maji ya songa ugali, rutuba maungo tele awashaki pilipili. Hata mupige kelele nafuu bado imbali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Azikwaye siku hizi kaburie ni bekari, nakiri hamuulizi kumtafuta muhali. Wala hampi pongezi kumpata makali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Tulicharaza kilio cha mfiwa sohali, bora turudi mwambao, bora kufa na ahali. Walitukata vibao na kutwita mafedhuli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Wenyeji ni mahamisi akina Ali Jangoli, fupa supa kina jeshi manki msuriali. Faya kidonge na kesi punda mbuzi sikandari. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Kesha twepewa betihi na vimto chupa mbili, tukaona ni suluhi tumshukuru Jalali. Inna lillahi na mwishoni pa awali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Dua zetu miminika tukaomba dua kali. E Mola Rabbal hali muhawilal ahwali. Hawil lana alhali ahsani ahwali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Maisha yebadilika tukaizoea hali, huzuni zikatutoka mji ukatukubali. Na sisi kuchangamka kuwashinda wa awali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Kwa chacha suti wapoa aghani kula wali, jioni mambo satua manana uzabili.
Abu Dhabi haijawa Sharjahi komba wawili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Hapa tulikubaliwa, hatuhitaji vibali. Haki zote tukapewa kama wao wenye mali. Tena tunaheshimiwa, hatufanyiwi fedhuli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Twapendwa, tunadekezwa, tunaitwa ya ghali. Makosa tukiteleza husemwa khali yuwali. Twaishi twabembelezwa, tena twavaa ghali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Wengine wesonga mbele kwenda tafuta asili, wamekuwa hele hele wapachika pishi mbili. Wako juu ya kilele au chini ya jabali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni ghali. Ukumbuke kuhajiri ni suna yake Rasuli, lazima upate kheri, si elimu batuli. Na pengine utajiri, hadhi, hekima, kauli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Wakimbizi mambo leo wajiita wa Somali, mwisho wa furaha yao wakeshapewa vibali. Kumbe vile wana wao wataswali Jumapili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Eti hetwe pata tabu za Sindibadi babali, kuzitaja ni aibu watu wakatukejeli. Zao hadithi vitabu zetu ni originali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Janga kugauzwa pepo ni kipoko ya akili. Taifa zote zihapo chuki uchoyo muhali. Unachotamani kipo wala si bei ya ghali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Watu wa nchi muhimu, viongozi wa kikweli, hapa hupewa elimu za kuendesha shughuli. Wenzetu wasofahamu wajanunua kufuli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Dunia yatutambua watu wa rasilimali, mepu ukichambua hapa ndipo sentrali. Huko tulikotolewa sisi ndio wafadhili.
Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Ama kisa cha Yusufu na ndugu zetu mbili, watu wa roho dhaifu walotaka kumdhili. Akapewa utukufu wao wakawa dhalili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Kutolewa kwa ngalawa, wafukuzwa wende mbali. Kesho ukapokewa umekuwa konseli. Na watu ni hawa hawa mwajuana kifemili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Ngao tulogaiwa maisha yawe asali, kuridhi ulichopewa hiyo ndiyo yako hali. Siseme umeonewa upewe kama jamali. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Waloumbwa wafalme wawe safu ya awali, waloumbwa wafaume wa kwenye minarjili. Si mabavu si udume, kila kitu ni asili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Imepita 14 hesabu za Injili, watuoneshe tuone walofanya la akili. Habari ya 14 ni bei ya pilipili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Wamejitia khatamu madhambi yaso mithali, warithishana haramu hawahisi hawajali. Wengine Waislamu kama hawajabadili. Asojua huambiwa ya kale mambo ni mali. Ewe patapo kijio kwa kazi ya kihalali, leo wazi kwa sikio, juzi wezi kwa rujuli. Shahada yao kilio wasokotana na nduli. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali. Tulipowatembelea kuziona zao hali, hali zao mahawia visiki vya minakhili. Wamegauka bembea waomba hata bakhili. Asojua huambiwa mambo ya kale ni mali.